Sema nimekuja kuongea kwa sababu kuna mafundisho ya kuongea, kuna mafundisho ya kuhubiri na kuna pia kuhubiri. Lakini ningeomba kwa sababu ya kile ambacho ningetamani kiingie kwako, unisikize tu polepole yale ninayoongea, kwa sababu tusipoelewa mambo mengine tunaweza kuishi kanisani na baada ya hapo tukatoka watu wa kawaida. Na Mungu ameweka kanisa kama gereji ya kiroho, ili tunapokuja tumepungukiwa na maspea ziweze kuregeshwa, tumeharibikiwa mahali tuweze kutengenezwa, mahali kitu ambacho hatuna tuweze kupewa. So kanisa ni kama gereji, lakini inatengeneza mambo ya kiroho, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho tayari zipo spare za mwili wa mwanadamu wa kiroho. Pako na ile akili ambayo Mungu angestahili uwe nayo, pako na ile hekima na ule ufahamu ambaye Mungu angetamani uwe nao, lakini huu ufahamu hawezi kuupata katika dunia. Na ndio maana nikisoma Biblia kuna mahali inaniambia kuna aina za hekima. Hekima ya kwanza ni hekima ya duniani, hekima ya pili ni hekima ya shetani, na hekima ya tatu ni hekima ya Mungu. Hekima ya dunia tunaipata kwa shule za misingi, high school, university na macolleges, tunapata the wisdom of this world. Na ndio maana wengi wetu tumefocus kwa hiyo hekima, na si mbaya kwa sababu inatupatia maisha yanayoonekana. Na hekima nyingine ni hekima ya yule mwovu ambaye ni Ibilisi. Na kuna majority, in fact Gen Z, katika umri wa Gen Z wengi wameamua kujitumbukiza huo. Sababu gani? Hiyo ni hekima ya yule mwovu, na ndio maana inakupatia vitu kwa haraka, inakupatia maisha ya haraka, lakini mwishowe unaangamia, unaingia jehanamu. Lakini kuna hekima ya Mungu ambayo hatuipati kwa mashule ya kuonekana, kwa university, lakini tunaipata kwa kanisa la Mungu. Inatokana na Biblia na neno la Kristo, inatokana na Roho wa Mungu. Na ili tuweze kuishi na tufanikiwe, hekima aina mbili zinaweza kutusaidia. Hekima ya dunia kwa uchache, alafu hekima ya mbinguni kwa wingi. Na ndio maana Paulo anasema zoezi ya mwili yafaa kidogo, lakini utauwa wafaa sana. Praise be to the Lord. Na ndio maana ili tuweze kufanikiwa kama kanisa, kama wateule waliomwamini Kristo, walio na matokeo kutoka kwa Mungu, lazima tuwe tumeelewa hekima ya mbinguni. Lazima tuwe tumejazwa na wisdom, siri ya Mungu. Na leo Mungu akinisaidia ama anaponisaidia, na leo tuanze kuongea, ni jambo nililiongea, lakini nasikia niliongee tena kwa ajili ya kila mmoja, kwa sababu waliokuwepo wengi wao hawakuwepo washirika, lakini wachache walipatikana kuwa washirika, wengine walikuwa ni watu wamekuja kutembea ama wamekuja kuabudu pamoja nasi. Na haya mafundisho ama hili neno lingestahili kuwepo katika kanisa. So kichwa cha ujumbe ama ujumbe wa leo, nataka niongee kuhusu unconditional love for God. Unconditional love for God. Yaani upendo usio na visababu kwa Mungu. Kwa njia nyingine tutauita agape love. Yaani upendo ambaye hauna visababu kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu upendo ziko aina nyingi. Kuna upendo wa kwanza ambaye tuliweka mafahamu tukauona unaitwa blood brotherly love. Blood brotherly love. Sijui kama umenielewa hapo. Upendo wa damu ya undugu. Yaani huu ni upendo ambaye ndugu kwa ndugu wamezaliwa tumbo moja, dada kwa dada ama wamezaliwa tumbo moja. So wanaweza wakapendana, wanaweza wakasaidiana. Lakini huu upendo kuna masaa unaweza kuwa ni upendo wa mipaka. Na ndio maana tunamuona mtu kama Esau na Yakobo, ni mandugu walizaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Lakini kuna masaa Esau anamuomba ndugu yake Yakobo chakula. Anamwambia nisaidie na dengu nikule kwa sababu nina njaa. Yakobo anamwambia usiponipatia urithi wako wa kwanza siwezi kukupatia chakula. So ule ni upendo, lakini Ni upendo ulio na visababu, yaani uko na excuses, usiponipatia hii siwezi nikakupatia. Maana tukisema unconditional love tunasema it's a love that has no excuse, has no rules, ama haina limits, haina limitation, haina mipaka yoyote, haina sheria yoyote, wala haina visababu. Sasa Yakobo anamwambia ndugu yake, kweli ili nikupatie dengu lazima unipatie urithi wako. So ni upendo ambao ulikuwa na sababu, na hata tuko na mandugu ambao ili akusaidie lazima umwahidi kitu fulani. Mwingine anakusaidia lakini anakusaidia na mipaka. Mwingine anakusaidia lakini anakupatia condition, nimekupatia hii na baada ya muda utanirudishia, na utanirudishia na faida fulani, lakini ni ndugu moja, ni tumbo moja. Kwa nini? Kwa sababu unconditional love si upendo tu wa kawaida, ni upendo ambao hauna visababu na uko tayari kulipa gharama. Na tukaona kwamba kuna upendo mwingine unaitwa marital love. Huu ni upendo baina ya mume na mke, wanaoana, wanapendana. Na ndio maana mwanamke anaamua kuacha baba yake na bwana anaamua kuacha wazazi wake, wanakuwa kitu kimoja, wanapendana, wanaaminiana, mwisho wanaanza jamii. That's a marital love. Na kuna wengine, upendo mwingine ni wa ile lust love, yaani ni upendo wa hisia, wa tamaa. Haleluya. Kwa mfano binti na brother wanawakiana tamaa, wanasema nakupenda, lakini ili hali akishapata kile ambacho alihitaji kwa yule binti ama kwa yule brother, upendo ule umeexpire. Lakini tunaongea kuhusu unconditional love for God, upendo usio na visababu kwa Mungu. Je, mtu akikuuliza unapenda Mungu vipi, unaweza ukamwambia nini? Kwa sababu tunaweza tukaongea kwa vinywa tukasema I love God. Why do you love God? Utaweza ukapatiana sababu. Kwa sababu aliniokoa, kwa sababu alinipatia kazi, kwa sababu aliniponya, kwa sababu amenipatia maisha. That is not unconditional love. It is the love that has excuse. That means ya kwamba asipokupatia hiyo kazi hautampenda, asipokuokoa hautampenda, asipokuponya hautampenda. Haleluya. Sasa huu upendo ulianza na Mungu, na ndio maana tukisoma kitabu cha John chapter number 3 verse number 16, Mungu mwenyewe alianzisha upendo ili tuweze kuuendeleza, na aliuanzisha kupitia yeye na mwanadamu. Haleluya. Alianzisha kupitia yeye na nani? Na mwanadamu. Akasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie. Akamtoa mwana wake wa pekee. Si kwa sababu gani Mungu aliupenda ulimwengu? Kwa sababu mwanadamu alimpendeza Mungu? Hapana. Aliupenda ulimwengu. Na elewa, ulimwengu hatuongei kuhusu dunia, tunaongea kuhusu sisi. Wewe na mimi, Mungu anatuhesabu kama ulimwengu. So Mungu alitupenda, na si kwamba alitupenda kwa sababu kuna mambo mazuri tulifanya. Alitupenda wakati tumemkosea, wakati tumemsaliti, aliyetuumba kwa mfano wake, kwa sura yake, ili tuweze kuwa na mamlaka ya utawala. Mungu akatupatia that privilege, akatuweka katika shamba la Edeni, akatuambia tulilime, tulitunze. Lakini katika hiyo privilege yote na opportunity zote tukamfeli Mungu, na tulipomfeli tukamwasi Mungu, na tulipomwasi tena akakuja akatuonyesha upendo. Na ule upendo si kuturudisha tu katika mikono yake kwa kumtoa mwana wake wa pekee, kwa kutoa uzalio wake aliyoupenda. That is the love beyond human understanding. Something that you love, you give it because of somebody amekurebel, somebody amekuchukiza, somebody ambaye hakupendi, lakini ukaamua kumtoa huyo mwana ili yule mtu akiamini kile ulichokitoa aweze kupokea uzima, na sio uzima tu wa milele, aishi na umilele kwa sababu ya upendo ambao hatukugharamikia. Na ndio maana tukaokolewa. Maandiko yamesema, Paulo anatuambia kuokolewa, mumeokolewa kwa neema, Si kwa chochote ambacho mlichofanya. Hakuna gharama ulilipa. Kitu ulichofanya ni uliamini kile kilichotolewa, na ulipokiamini ukaokolewa, na ukaokolewa ukapewa uzima, tena uzima wa milele, ukaondolewa. Maandiko yanasemaje? Kwa maana Waefeso 2:28, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo hamkutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. It is a gift from God. Ina maana he offered that gift because of the love, the unconditional love. Leo tunaweza kupatiana zawadi kwa yule mtu ambaye umempenda kwa sababu amekufanyia kitu. Leo unaweza kuongea mtu mazuri kwa sababu umempenda, kwa maana amekufanyia kitu. Na ndio maana hata sisi wanadamu tunafeli hata ulimwengu. Why? Kwa sababu tuna hata katika upande wa ulimwengu wa dunia ya kisiasa, we offer ama tunafanya nini? Tunachukua ama tunachagua viongozi si kwa sababu wametupenda ama unawapenda, ni kwa sababu wamekuahidi kitu. Wakakwambia nitakuwekea barabara mpaka kwa jaa yako ya takataka, nitakuwekea barabara mpaka kwa nyumba yako. Sasa unasema kwa sababu ataniwekea barabara, wacha nimchague. It's all about love. That's why we are failing. Mimi si mwanasiasa, lakini I'm speaking as a prophet. That's why we are failing. Hatuulizi Mungu ni nani anastahili kuingia. Si kwa sababu tulipewa 50, tukapewa kamia, kafanyiwa unga. Hebu ngoja aingie kama atakuletea unga ile ulipata wakati hujamchagua. We are lacking knowledge. The more tutakuwa na knowledge, Mungu atatusaidia. Si useme amen tena. That is not love. If you really love your nation, hata katika mambo ya siasa utachagua mapenzi ya Mungu, not the will of men. Not because it's your tribe. Tutoke huko, maana ni kama ushaanza kuumia kwa moyo, sasa basi ameanza kuniharibia. Mimi nilikuwa nakufundisha, tunakupatia mfano. Lakini hakuna mtu amekushika mkono kukupeleka yeka kwa boksi hii. Twende Habakuku, turuke huku, tuondoke. Habakuku 3:17. Wengine hata washageuza. Wengine wameshaanza hii. Wengine wameshaanza hii sasa. Shauri yako wewe. Wow. Huyu mzee anaitwa Habakuku. Maana mtini haukuchanua maua, wala mizabibu hautakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hakutakuwa na kundi wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Tukwamie hapo kwanza. Haleluya. Habakuku anaongea nini? Anasema maana mtini hautachanua maua. Ina maana Habakuku kuna vile amegharamikia huu mtini na tamanio lake ni uchanue maua. Ameupanda ili uchanue maua. Wala mzabibu hautakuwa na matunda. Kuna vile alipanda zabibu na alipanda mzabibu akidhania kuwe na matunda, lakini ukakosa matunda. Taabu ya mzeituni imekuwa bure. Kuna vile aligharamika, kuna vile alifanya bidii, kama ni mbolea alinunua, kama ni wafanyikazi aliwapatia, kama ni nini alitendea. Lengo lake alikuwa anataka apokee tini, mzabibu na mbegu, lakini umekuwa bure. Na mashamba hayakutoa chakula, alilima lakini hakuna chakula. Zizini hakukuwa na kundi wala vibandani hakukuwa na kundi la ng'ombe. Yaani ma expectations za Habakuku zilikosekana, matarajio yote. Kile alikuwa anatarajia hakupata hata chochote. Lakini angalia vile anasema Habakuku mstari wa 18. Walakini nitamfurahia Bwana, Nitashangilia Mungu wa wokovu wangu. Amekosa matokeo kwa shamba, amekosa kila chochote alitamani kupata, hata kwa mizabibu, kwa mitini, kwa zizi la ng'ombe, hakuna jawabu. Lakini anamalizia anasema, walakini nitamfurahia Bwana, nitashangilia Mungu wa wokovu wangu. Unaweza ukafikiri huyu mtu ni mwendo wazimu. Yaani hakuna jawabu alilopata kwa huyo Bwana na hakuna faida aliyopata kwa huo wokovu, lakini anasema nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Bwana. That means kwamba hapendi Mungu kwa sababu ya vitu vya kuonekana. Hapendi Mungu kwa sababu amevuna. Hapendi Mungu kwa sababu zabibu zimechanua. Hapendi Mungu kwa sababu katika zizi lake lina mifugo. Anapenda Mungu kwa sababu ni Mungu. Akose apate, still bado ni Mungu kwake. Ni wangapi leo kanisani katika dunia hii tunaweza kuexpress our love to God like that? Wakati kazi imefutika alafu uje useme jina la Bwana libarikiwe, nimefutwa kazi, Mungu ainuliwe. Nyumba imefungwa kifuli, useme Bwana apewe sifa, I will glorify your name. Ni wangapi leo? Angalia vile majority ya Wakristo tunapoingia katika shida vile tunanung'unika. Mungu ulienda wapi? Kwani hukuniona? Yaani nimeishi kukutumikia Mungu hiyo miaka yote, hata huwezi ukafanya kitu. Kama ni dhabihu zangu nimetoa, unaanza kumhesabia. Angalia Januari vile nilitoa, Februari vile nilitoa, March vile nimetoa, April mpaka huu ni mwezi wa 8. Yaani unaweza ukaacha hata nikashindwa kupeleka mtoto skuli. Wewe ni Mungu umefunga masikio ama nikoko natoa mahali ambapo sielewi? Huyo ni Mkristo. Pasa akisema inua mikono, ingia katika roho, unasikia pakata, jegede, paruda. Anaanza pasipo hata wimbo. Lakini ngoja aingie katika taabu, express upendo wa Mungu, ana express kwa machukizo. Ina maana nalimpenda Mungu kwa sababu ya vitu vya kuonekana. Kwa sababu Mungu amenitendea, basi wacha nikuonyesha kwamba I love you. Kwa sababu Mungu amenitendea, basi wacha nikuinue Bwana. Wewe ndiye Bwana ninayekuabudu. Kwa sababu Bwana umenifanyia hivi, basi wacha nikuinue. Kwa sababu uliniponya, umeponya mtoto wangu, umerejesha ndoa yangu, umesababisha mume wangu amepata faida, amepata biashara, amepandishwa cheo. Wewe ndiyo Mungu. Lakini siku ile biashara imekosa faida, imeshuka, hakuna Mungu hapo. That's why hata wakati wa praises utajua mtu aliyetendewa na mtu hajatendewa. Hakuna utofauti. Hakuna utofauti. Kwa sababu aliyetendewa ndio kwa sababu ametendewa. Yule ambaye anaabudu kwa sababu hajatendewa utaona tu tofauti. Na roho ni yule yule, unashangaa huyu roho amebadilika wakati hujatendewa. Why? That's not the love I'm speaking about. Kama Mungu angelikuwa na huo upendo, angeliona vile tulifanya maovu. Hapa hakuna mtu ana ushuhuda mzuri. Hata sasa kama utanena na lugha zote, lakini tukipewa historia yako, hata afadhali ya huyo jirani yako. Lakini kwa nini Mungu alikupenda? Hakulimit his love kukufikia wewe kuokoka. He loved you unconditionally. Hakusema kwa sababu wewe ulikuwa kahaba sistahili kukufikiwa na uokovu wewe. Kwa sababu ulikuwa unaibaiba wewe haustahili kufikiwa na wokovu. Alisema nikamtoa kwanza, ameanza nikaupenda ulimwengu. He loved everyone. Even before hujaokoka Mungu alikupenda. Na ndio maana akasema sasa I'm offering my son, ili atakayemwamini sasa kazi yake ni kuamini aweze kuokolewa na apate uzima, na si uzima tu bali wa milele. That is the love I'm speaking about. What about our love? Sasa Habakuku anasema walakini nitamfurahia Bwana, nitashangilia Mungu wa wokovu wangu. Ameokolewa lakini shamba halina mavuno. Ameokolewa zizini hakuna wanyama. Ameokolewa na mazao hayaonekana. Bado anasema nitashangilia, nitamfurahia Bwana, nitashangilia wokovu wa Mungu wangu.
Kwa hivyo hakuna kitu kimelimit kwa sababu nimekosa basi sitaenda. Leo angalia wokovu, kamvua kakiongezeka hata mkesha uonekani. Kabaridi kakitokea, radi zikipiga hata kwa ibada uonekani. You are serving God with a lot of excuses. Unaweza ukatoka hapa uingie Murang'a unaenda kwa matanga, lakini hauwezi ukatoka hapa ukaja na tukutuku mpaka hapa kuja kanisani kufanya ibada. Our love, our unconditional love tumeipeleka kwa vitu ambavyo havina uhai katika maisha, ambavyo haviwezi kututengenezea mbingu. Na ndio maana leo hata kukifiwa mtu katika familia unaweza ukasimama ukasimamia jeneza wewe peke yako, ukasema niambieni bei ya jeneza nitawatumia, na uko serious. Na tena unapatiana condition, na msilete ile mbamba, sitaki la mti wa miembe, nataka hardwood. Unaambiwa 150, how much? 150. Hiyo ndo kabisa. Haya, patieni account number. Sasa hiyo hiyo unatoa, una transfer. Ni jeneza linaenda kuzikwa kwa mchanga. The more linazikwa kwa mchanga, hivyo ndio hiyo hazina yako, hivyo ndio imeenda. Hakuna siku utakuwa unakumbukwaga alitusimamia jeneza. Lakini mbingu, geuzia jirani yako, mwambie mbingu imekumbuka. Umeexpress your unconditional love pasipo bargaining kununua jeneza. Ngoja kanisani carpet inanunuliwa. Na carpet imeambiwa ni 6,000. Pastor amesema, pastor, kuna carpet tunataka kununua 6,000. Na bado hujasimamia jeneza, maana hakuna maafa yametendeka. 6,000. 6,000 inachangiwa na watu karibu 8. Mmoja atatoa 500, mmoja 200, mmoja 300. Kitambo ifike, pasa amesoma maandiko kuanzia Anania na Safira, ameanzia kwanza ninio Kaini na Abel, akatoa vitisho vile Kaini alikufa, aliua mwenzake kwa sababu hakutoa. Akashuka akaenda akaja akatoa mfano, akasafiri mpaka kwa kina Kora, mpaka kwa kina Dorokasi, vile alifufuka. Ndio kaanza kusikia kama hiyo ujumbe inaingia. Akasafiri akaenda kwa Cornelius. Alafu alipomaliza Anania na Safira, ukaona yeye naweza nikaondoka, ukaamka na 200 yako na 300 yako. Si kwamba umependa Mungu, ni kwa sababu kuna vitisho vya maandiko umeachiliwa. Baada ya hiyo carpet kununuliwa na watu wa saba, kesho yake wewe ndio utakuwa mmoja wa kusponsor jeneza. Tunaongea, mimi sihubiri, I'm speaking to somebody. Wewe nisikie tu. Najua kuna mtu naongea naye, kwa sababu Mungu anataka ujue hayo. Usipoteze wakati wako kwa nyumba ya Mungu bure na hakuna kitu unamfanyia Mungu. Kaa kwa nyumba ya Mungu ukijua kwamba kuna hazina unaweka. Hawezi kwenda kujiandikisha kwa benki ya Equity na hakuna kitu unawekaga. Alafu unaenda kupanga laini kwa nini, kwa ATM. Maana unasema nimekuja kutoa pesa. Umeweka wapi? Si nimekuja kutoa. Hauna ATM card, hauna hata PIN number, haujaweka kwa account, uliandikisha jina tu. Ukiulizwa umekuwa ukiweka ngapi? Si mimi jina langu liko huko. Umehifadhi ngapi? Mimi niliandikisha jina. Hata yule mtu accountant anakushangaa. Hata yule mwenye benki anakushangaa. Akiangalia anaona uliandika paka kwanza imekuwa closed, kwa sababu tangu uliregister shilingi 500, sasa hivi una miaka miwili haujarudisha hata kama 200, mpaka ile 500 wamekula, maana ulikuwa unamalizia airspace. Kabidi akuondoe. Na hivyo ndivyo tunafanyaga kwa Mungu. Tulijirejesta katika uokovu, tukaingia katika uokovu, so tunabakia niliokoka. Na baada ya kuokoka ni nini umefanya cha kumuonyesha kwamba you love God? Mimi nimeokoka na hata nikabatizwa nikaitwa James, nikaitwa Anita, nikapewa jina nikaitwa fulani.
Na nikapewa kadi ya ubatizo. Unaweza kuwa uliokoka, ni rejesta ulijirejesta. Baada ya kurejesta, ni nini kinafanya katika hiyo registration? Ni account gani unaifanya ama ni investment gani una invest katika hiyo registration yako? Sasa Mungu akasema akaupenda ulimwengu. Ni nini kimemfanya apende ulimwengu? Si kwa sababu ya dunia imefanya mazuri, imemfanyia mabaya. Na hivyo ndivyo Habakuku anasema, nitamfurahia Bwana na nitashangilia wokovu. Si kwa sababu Mungu amemtenda mambo mazuri. In fact amegharamika mpaka kazi ya ile gharama imekuwa ni bure. Angalia vile anaendelea, anasemaje? Mstari wa 19. Mungu aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama miguu ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Anafurahia Bwana si kwa sababu kile hajatendewa, kwa sababu kile ambacho Bwana atamtendea. Na wakati tunatumikia Mungu, tusitumikie Mungu for the present. Tumikia Mungu kwa sababu ya future yako. Your service ya leo ina prepare your future. So if you miss the service of today, you'll miss your future. If you will cultivate your service today, ama we work for your service today, you are working for your future. Wengi wetu leo kwa sababu ya watu wetu hawakufanyia kazi Mungu. That's why leo kumpata Mungu kwa jamii zetu ni kazi. Kwa sababu hakuna mtu alitengeneza barabara ya Mungu kwa familia yako. Babu yako alikuwa ni wa Mratina, nyanya yako alikuwa ni wa kuenda kwa waganga na ana machanjo kila mahali, unaweza kufikiri alipitishwa kwa lami akakwaruza, kumbe ni vijembe vimekatwa mwili mzima. Alikuwa anapenda mambo ya ushirika. Sasa ulizaliwa kwa hiyo boma, hakuna siku ulienda Sunday school. Uliokokea tu labda kwa crusade moja au ukasikia kuna habari za nini ama kashida kakakuingiza kwa nyumba ya Bwana. Sasa kitambo utafute network. Wewe uone wale watu wakiwa na simu na haina network vile wanapata shida. Unaenda network, anaenda huku utamwona akizunguka kwa manyumba anatafuta nini. Hivyo ndio tuko sasa, tunatafuta laini ya Mungu. Ndio maana kesho utampata Roho Israeli, kesho kutwa utampata Maji Marefu, kesho kutwa utampata Redeemed. Anatafuta network, hakuna. Maana hakuna mtu alitengeneza network. Hakuna mtu alipenda Mungu katika familia akaleta barabara ya Mungu ili Mungu akuje. Watu wakiinua mikono mbingu zina respond katika hiyo jamii. Sasa ndio maana Mungu anataka tuelewe jinsi ya kupenda Mungu pasipo visababu, ili tutengenezee generation yetu Mungu. Shetani amehakikisha atatengeneza vitu, na ndio maana vimeshika mawazo ya generation zetu. Watoto wetu wameshikwa leo. Angalia vile wamependa masimu, angalia vile wamependa michezo. Hawezi ukamtoa mtoto kwa simu pasipo utoe macho na ukali. Anajua kila aina ya app ambazo ziko pale zinaweza zikamchezesha magames. Kwa sababu gani? Akili yake imepelekwa kwa internet, imepelekwa kwa vitu vya dunia, na ndio maana hawana roho ya kumngojea Mungu. Sasa wewe ndio unaweza kupenda Mungu kwa sababu ya upendo wako na Mungu ukasababisha mtoto wako akawa diverted, kurudishwa katika madhabahu ya Mungu. Habakuku anasema atamshangilia Mungu. Kwa sababu gani? Mungu wa wokovu wake. Hebu tusome John, tuone hao washirika ni kina nani hao. John chapter 6 verse number 25. Hao washirika sijui kama wewe ni mmoja wao. Mimi naamini labda hawako hapa, na kama wako hapa leo watapona. Semeni amina kwa hiyo. John chapter 6 verse number 25. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Wow. Yaani hao watu walipenda Mungu kweli. Walimpenda Yesu. Unaona vile wanamshangilia? Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimjuaje ng'ambo ya bahari? Kumaanisha walimpenda. Wakasema, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Lakini Yesu hatishwi na maneno yako. Hatishwi na vile umejirepresent kwake kwa mdomo. Maana leo Christianity ni maneno. Oh, napenda Mungu mimi. Mimi najua Mungu. I'm serving God. Ndio hao. Sikiza Yesu vile aliwaangalia. Yesu akawajibu. Hawajibu kwa sababu amewasikia wamesema. Anawajibu kwa sababu ameangalia mioyo yao.
Hebu angalia jirani yako, mwambie Yesu anakuangalia moyo leo. Sio vile unasemaga na ushuhuda mrefu. Kuanzia 1965 nilimjua Bwana na mpaka leo nimesimama. Ni kweli umesimama, maana kuendelea uendelee kiimani. Ni kweli ulisimama. Usisalimie mtu pole pole. Mwambie usijali, Yesu anakupenda. Na ndio maana anakuongelesha kwa amani. Are we going somewhere? Yesu akawajibu akasema, amini nawaambie, nawaambie ni nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. So kumuona kwao kwa Yesu na kumshangilia Yesu ni kwa sababu walishashiba mkate na wameona kuna mkate mwingine umekuja. Kuna mwimbaji aliimba kitambo kabla hujazaliwa, walimfuata sababu ya mkate, usimfuate sababu ya mkate. Au kwako ndo maana hujui hiyo nyimbo, ungekuwa umerespond. Haleluya. Aliimba ukweli kupitia hii maandiko. That's why today generation tuliopo, we love God because of a bread, kamkate. That's why ukikosa mkate unashindwa kutulia. Ukikosa kile unatamani unashindwa kutulia. Kwa nini? Si kwa sababu umempenda, ni kwa sababu kuna siku alikutendea ukashiba. Sasa unakuja tena ushibe. Na ndio maana nataka tutoe hiyo mentality kanisani. Usije kanisani kwa sababu ya muujiza. Njoo kanisani because you love God. Worship God kwa sababu is your lover. Hallelujah. Si kwa sababu ulitendewa. Hata kama hujatendewa, hata kama hujaponywa, hata kama hujaokolewa, hata kama ile nyumba haujalipiwa, hata kama ile school fee haijakuja, your work ama kazi yako, it is to serve, it is to worship. Hiyo ndio Mungu alikudesignia katika ulimwengu, ya kwamba you are there to worship him and to serve him. Hajasema serve me because nimekuponya. Serve me kwa sababu umekula mkate. Anasema serve me, I created you so that you can worship me and you can serve me. That is the love Mungu anatafuta kwa kanisa la leo. Anatafuta kwa wazee, kwa mama, kwa vijana na kwa watoto. Upendo usio na visababu, hauna limits, hauna rules ya kwamba nisipotendewa sitaenda, nisipotendewa sitafanya. Na ndio maana leo majority ya Wakristo, wengine hata ni watumishi wa Mungu, wengine ni wahuduma, wengine ni viongozi. Ukikwazwa unasema sifanyi hata hiyo huduma, siimbi hata hiyo kwaya. Mbona usisimame ukasema hata mbinguni siendi? Useme tu hata mbinguni siendi, ubakie hapa uone. Ama hujasikia watu kama hao? Hata kuna watu ile kanisa ulihama ni kwa sababu ulikwazwa. Ama nasema uongo? Ni kukwazwa. Ulikwazwa na Asha. Asha alikwambia keti hapo na wewe contract keti pale. Anasema na hii namwachia kanisa lenu. Huyo. Ukaenda. Ukahama. Na uko serious, nimehama. Nimehama. Hujui kwamba hata siwe mtu wa kwanza kuhama, hata shetani alihama mbinguni akaja duniani. Hebu geukia jirani yako, mwambie hata ibilisi mwenyewe alianza kuhama mbinguni akaja duniani. Kwa hivyo usiwe umeanza, umesaidia ndugu wa dunia hii. Kuna mahali tunaenda pole pole.
Amen.
We are speaking, mapendo. Nataka iingie kwa moyo wako. Loving God unconditionally. Usipende Mungu na visababu. Mungu hataki vipendo vya visababu. Mungu anataka watu waliompenda si kwa sababu wametendewa, si kwa sababu wameponywa, si kwa sababu ati Mungu aliwainua. Mungu anataka kwa sababu umempenda. Na ukisikia kwa sababu umempenda, sikia maandiko vile inasema. Maandiko inasema kwamba Mungu hutenda mambo yote according to Romans chapter 8:28. Romans 8:28 inasemaje? Anafanya mambo yote kwa wale wampendao. Anafanya nini mambo yote? Anasema na twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sijui kama tunaelewa hapo. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika mambo, hajasema mambo fulani, hajasema mambo mazuri, hajasema, amesema mambo yote. Sasa unaweza ukaangukia mabaya ama unaweza ukaangukia mazuri, lakini anasemaje? Anafanya kazi pamoja na wale wampendao. So the moment utaanza kupenda Mungu, tarajia chochote kilicho kizuri ama kibaya, tarajia kutoka kwa Mungu. Na kibaya kisilimit maisha yako kupenda Mungu. Kizuri kisisababishe na uonyeshe upendo wa Mungu. Kwa sababu akisema the moment umesema I love God, expect jambo lolote kuanza kufanyika. Unaweza ukawa umeokoka, umejazwa na Roho, unaomba hata masaa 5, umesoma Biblia vitabu vyote, lakini nyumba ikafungwa. Haimaanishi Mungu hakupendi. Amesema anafanya kazi na watu wote wampendao kwa mambo yote. So ameamua tu mfanye mambo yote ufungiwe nje. Hayo ndio mambo ameamua kukupitishia. Ameamua ulime alafu tumbili zivamie mahindi yote, wewe usipate, upate viguguta tu peke yake kwa shamba. Ameamua wewe uliyelima machungwa, machungwa yote mimea ikauke na ulilipa gharama. Umenunua dawa, umenunua kila kitu, kiwango kile unaweza umegharamikia na ukaspend a lot of money, hata wengine ulichukua loan ndio ulime hiyo shamba na pasipatikane mmea. Nini kimetendeka? Kwa sababu you love God. Sasa ameamua kukupitisha mambo yote. Umeamua kuchukua loan na wewe uliyependa Mungu, na hata ukatoa fungu lako la 10, ukafanya mambo mazuri, ukafungua kibanda mahali vizuri, alafu baada ya mwezi mmoja watu wa kaunti wakahakikisha wamepitisha tinga pale na mali ikiwa ndani ya loan ikavurugwa vurugwa, na ukiamka asubuhi tinga ilipitia hapo. Ni kwa sababu gani? Ulipenda Mungu. Sasa anafanya mambo yote. Alafu ukifika hapo nakuta viazi mali zote ulinunua, umetoa Gikomba, mwingine umetoa Tanzania sijui wapi, wengine umetoa Ugunyi wapi, kokote umekuta zimevyoga vyoga, zingine zimeibiwa. Alafu ukishafika pale kwa ile site unasema jina la Bwana na libarikiwe. Tupate wapi mtu kama huyo leo? Ukishaona tu kwanza utaangalia in the name of Jesus. Ukifika hapo, aliyehusika na ile tingatinga, Holy Ghost fire. Yeye na watoto wake, Holy Ghost fire. Tunamkatakata, tunamrusha mguu upande huu na kichwa upande ule. Huyo ndo mtu amesema I love God. Sasa kuna prayers ikifika mahali kwingine ukionyesha upendo wa Mungu, hautaomba maombi kama mjinga. Utaomba maombi kama mtu aliyeokoka. Twende kwa Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 8. Pastor amesema anaongea. Mruhusu aongee. Andika hizo notes, ukiandika uandike vizuri. Kisha Bwana akamuuliza nani? Shetani. Je, umeangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Yaani Mungu kumbuka Mungu aliitisha kikao cha wana wa Mungu. Wana wa Mungu wakaenda, Shetani naye akaingia. Hakuitwa, alijiingiza. Haleluya.
Amen.
Alijiingiza. Mungu akaacha kuconcentrate na wale aliowaita, akaconcentrate na shetani. Kisha Bwana akamuuliza, kwanza alimuuliza mara ya kwanza kusema umetoka wapi? Akasema nimetoka kuzunguka zunguka huko duniani. Oh, umetoka kuzunguka. Okay. Umenionea. Umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu, kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani. Just imagine, Mungu anasema hakuna mtu aliye kama yeye, sio kwa kijiji, kwa dunia. Yaani Mungu ameangalia watu wote dunia nzima, ameona there is no one like Ayub, Job. Mtu mkamilifu, mwelekevu, Mwenye kumcha Bwana na kupenda kuepukana na uovu. Yaani huyu mtu alipenda Mungu. He loved God. Angalia vile shetani anasema. Mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu anamcha Bwana bure? That means ya kwamba they are believers, they are worshiping God in vain. Wanamtumikia Mungu bure. Kwa nini? Kwa sababu their love, it is not unconditional. Upendo wao ni upendo wa visababu. Sasa alikuwa anataka kumwonyesha kwamba shetani, Mungu anataka kumwonyesha, shetani anataka kumwonyesha Mungu ya kwamba upendo ulioweka kwa Ayubu, upendo anaokupenda nao ni bure, ni upendo wa visababu. Sikiza vile anasema mstari wa 10. Wewe hukumzunguka kwa ukingo pande zote, yani hukumjengea kuta za ulinzi, kumaanisha alitafuta mwanya akakosa. Alafu anaendelea anasema, pamoja na nyumba yake akaenda kwa nyumba akakosa, na vitu vyake vyote alivyo navyo vyote akaenda kwa vitu vyake akakosa, maana vimezungukwa na Mungu. Kazi ya mikono yake umeibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Yaani alizunguka kila mahali akakosa. Sikia Mungu vile anamwambia. Lakini nyosha mkono, shetani anamuadvise Mungu, nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Anataka kumuonyesha kwamba kile umefanyia Ayubu ni bure tu, ni kwa sababu umemfanyia ndio maana anaonyesha upendo. Kumaanisha kuanzia sasa ukiondoa hivyo vitu, Ayubu atakukana, atakuona wewe ni Mungu bure. Sikia Mungu vile anamwambia. 12. Bwana akamwambia shetani, tazama yote aliyo nayo yamo mikononi, yamo katika uwezo wako. Inamaanisha sasa amempatia go ahead, nenda ukafanye wewe, si mimi. Wewe nenda ukafanye wewe sasa, lakini usinyoshe mkono wako juu ya yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Yaani alikuja kutafuta sababu. That's why Biblia inasema kwamba tusimpatie nafasi, kwa sababu shetani ni wa kutafuta sababu. Tusimpatie nafasi. Akatoka saa hiyo, hata hakungojea meeting iendelee wala ianzishwe. Aliondoka saa hiyo, ameshapata nafasi sababu. Na nataka kumdhihirishia kwamba Mungu, upendo wa Ayubu ni fake. Na hivyo ndivyo kuna watu kwa sababu ya upendo fake, shetani akishaachiliwa kwa hiyo biashara, hata ibada hutakuja tena. Shetani akiachiliwa tu kwa hizo finances zako, hatutakuona kanisani tena. Yaani aachiliwe tu aseme, afunge mlango, hakuna kitu. Hata ukija kwa ibada ni kunungunika. Sasa tamaliza saa ngapi? Angejua hata sijui nitaenda kukula nini. Unconditional love for God. Tuendelee. Ilitukia siku moja watoto wake wote wa kiume wa kike walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba. Twende turuke mpaka 20 na nini kwa sababu ya muda. Turuke mpaka mahali pale sasa mwisho anakuja 20 iko ni 20 na ngapi? 27. Ruka 27. Hiyo nyingine nitakuelezea. 27 sio 20. Okay, na turuke 19 samani 19 19 19. Mara tazama upepo wa nguvu ukatoka pande za jangwa ukaipiga hiyo nyumba mbele zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nilipoona nimepona, mimi tu kukuletea habari. 20. Ndipo Ayubu akainuka. Sasa sikiza, ukisoma kuanzia mahali tulianzia utaona vitu vya Ayubu. Ayubu alikuwa na mali. He was the greatest man in the West. Mungu alikuwa amebariki Ayubu na kuko mtajiri. Alikuwa na ngamia sijui elfu ngapi, zimeandikwa hapo katika Biblia ukisoma. Alikuwa na mifugo na wafanyikazi. Maandiko yanasema baada ya hapo shetani kupewa nafasi, alianza akamaliza mifugo yote na wafanyikazi, akabakia mmoja, akaleta ripoti. Akamaliza mali zote mpaka mwisho akaingilia watoto aliokuwa anawatolea dhabihu madhabahuni. Wakati wameenda kucelebrate birthday, Ayubu anakimbia kwa madhabahu, analeta dhabihu na anawaombea. Mungu akawafagia, shetani akawafagia wote. Sasa baada ya kusikiza mambo hayo yote yametendeka kwa madakika, aliyekuwa na mali, mali imeondoka.
Aliyekuwa na jamii, jamii imeondoka, amebakia na mke wake. Ndio ujue ya kwamba mke wa Ayubu hakuwa mjinga, kwa sababu kama mke wa Ayubu angekuwa mtu mbaya, hapa tungemsikia akiongea. Mama, uchungu wa mwana aujuaye anasemekana ni mzazi, si ni kweli? Sasa ameambiwa watoto wamekufa, lakini mke wake hakuongea kitu, alinyamaza, kumaanisha alikuwa anapenda Mungu pia. Praise be to the Lord. Sasa aliposikia habari hiyo, Ayubu, ndipo Ayubu akainuka, akararua joo lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Yaani akaingia katika ibada ya kumtukuza Mungu, ya kumuinua Mungu. Alafu angalia alipokuwa katika ibada, anaomba maombi gani? Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Huyo ni mtu amefiliwa na watoto wote kwa siku moja, mali yote kwa siku moja, utajiri aliokuwa nao na jina lake limeisha kwa siku moja. Anasema jina la Bwana libarikiwe. Wewe tu ni maziwa yamemwagwa na paka, utaona vile utapiga nduru hapo. Paka wa jirani alipitia akaingia kwa sufuria. We mtayanunua. Msifikiri wokovu ni ujinga. Maziwa yangu mtayanunua na vile yamepanda. Na ni paka tu alipitia. Mungu akawa anakujaribia kupitia maziwa, aone upendo ulionao. Hey! Maziwa utashika viuno kwa majirani, kwa mlango wa jirani, mfungue ama nipite nao. Mtaniambia huyu paka wenu kama mlinifugia mimi. Watoto wangu watakunywa maziwa wapi na amemwagwa yote? Muamuke mnitafutie maziwa. Nani ndugu? Ngoja aingie kwa ibada Jumapili. Inua mikono kwa Bwana, naanza wi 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 wi. Amejawa na roho. Ni roho wapi huyu? Hebu geukia jirani yako. Roho mwingine ni wa wapi lakini? Na hatumuelewi huyu roho. Tunasafiri pamoja na wewe. Mimi naomba tu unisikie. Huyu ni Ayubu. Mali imeenda, watoto wameondoka. Alafu anarudi kwa ibada. Akirudi kwa ibada, maombi anaomba ni ya kumtukuza Mungu, ni ya kumshukuru Mungu kwa ule umbali amefika na kile kimetendeka. That means ya kwamba Ayubu hakupenda Mungu kwa sababu ya vitu. Ayubu hakupenda Mungu kwa sababu alikuwa na watoto wamelindwa. Alipenda Mungu kwa sababu ni Mungu. Aidha amunyime asimpatie, bado ni Mungu. Na ndio maana anamtukuza, anasema Bwana alinipatia na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana haya maombi yote tunatumia mahali pengine sana. Tunatumiaga wakati mtu amefariki, tumelia, alafu tunamwambia Bwana alitwaa, Bwana amechukua. Na ukoko unalia. Huyo hakuwa analia, alikuwa anafanya ibada. Hakuwa anamtukuza Mungu tena kwa njia ya kushukuru. Sisi tunafanyaje? Maana mambo mengine ukiyasema utaambiwa uko kinyume, lakini is the reality. Haya maandiko yote tunayatumia wakati tumelia, tumelaani, tumemuuliza Mungu maswali, kwa nini? Kwa nini? Mpaka tukaimba ile nyimbo. Kuna nyimbo iliimbwa nyingine huwa inaimbwaga ya Kitanzania. Mbona sijui nini? Leo mnajifanya sasa hata muijui. Hili limeniumiza sana. Hili sijui limekuwa kubwa. After tunasema Bwana ulichukua, Bwana ulitoa. Tujifunze kwa huyu mzee hapa. Huyu mzee hakuimba limemuumiza sana. Huyu mzee hakusema mbona imenifanyikia hivyo. Huyu mzee alifanya nini? Alirarua vazi lake, akainama, akafanya ibada, akasema Bwana, nilikuja duniani uchi na nitarudi uchi. Kumaanisha anasema ya kwamba dunia ni si yangu, kwetu ni mbinguni. Ndio maana ni Mungu alinileta nikiwa uchi na akaamua kunivisha watoto. Sasa ameamua kuwatoa. Jina la Bwana libarikiwe. Ameamua watangulie ni wafuate nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. This is the love I'm speaking about. Wakati mambo yamekuwa mazito na it needs only the grace of God.
Hauwezi kufanya haya mambo kwa sababu umeokoka. Unaweza ukaokoka na ukashindwa kufika hiyo level. That's why ni vizuri sana kuomba Mungu atupatie neema ya kumpenda. Kwa sababu wengi tumeokoka lakini hatujapenda Mungu. Wengi tunasema we are saved but we don't love God. The love that we have ni kwa sababu ya vitu ametutendea, ni kwa sababu alituponya, ni kwa sababu alitupatia kazi. Lakini the moment atatunyima vitu vingine tutageuka. That's why nakwambia mwanadamu awai yoyote dunia nzima, wote tuliokoka, machoni mwa Bwana huo ni wanyama. Ni vile tuko ndani ya safina ndio maana hatubehave kama wanyama. Lakini ngoja tutoke kwa safina. Wao unafikiri simba alipokuwa na chui kwa safina waliraruana? Wao unafikiri paka na panya walipokuwa katika safina waliraruana? Ngoja walipotoka. Leo kuna paka na panya wanaweza kaa pamoja. So utulivu wote wa mwanadamu ni kwa sababu tuko katika safina la uokovu. Lakini ngoja tuondoke katika safina ndio utajua the true color ya mtu. Ngoja imani iondoke kwa maisha ya mtu. Sasa hivi unaona smile kwa kila mtu kwa sababu tuko kwa ibada. Wewe toka tu katika hiyo ibada ndio ujue the reality ya mtu. Ndio ujue kwamba loving God is a price. Ni gharama. Sasa the same Ayubu, ukisoma Job chapter 2 verse number 1 to 10, unampata tena shetani anarudi. Anakuja anapiga maisha ya Ayubu, mwili wa Ayubu. Anampiga na magonjwa. Anajikuna Ayubu mpaka kucha za vidole zinaisha, anapasua chungu, anaanza kujikuna na kigayo. Marafiki wanamkataa Ayubu, anasema alimuasi Mungu. Watu waliokuwa upande wa Ayubu. Mke wake inafika mahali anasema si umkufuru angalau Mungu ukufe. Si kwamba mke wake alikuwa hapendi Mungu, ni aliona mateso ya mume wake mpaka akachoka. Naye akamwonea huruma akasema huyu hawezi akafa kwa sababu ya huu upendo wa Mungu. Akikufuru huenda ndo atakufa, atapumzikia hii shida. Lakini sikiza Ayubu vile anamwambia mke wake, anamwambia mbona unawaza kama wanawake wajinga? Hakuwa mjinga, ni kuwaza ndo aliwaza. Na baada ya kupata huo ufahamu, mke wake alijirudia. Ndipo mke wa Ayubu, tusome hapo. Ndipo mke akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wanawake wapumbavu anenavyo. Si kwamba alikuwa kwa mpumbavu, alijiingiza tu kwa upumbavu siku hiyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu na si tusipate mabaya? Katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Katika mambo yote alimtukuza Mungu, alilinda kinywa chake kumkufuru. Why? Because he loved God without condition. Leo ni mambo mangapi tumeongea kwa sababu ya Mungu alipotukosea? Na siku ile Mungu amekukosea haongeagi. Leo ni mambo mangapi umechukia? Ni mara mangapi umesusia kazi ya Mungu? Umemgomea Mungu. Siombi. Siombi. Leo siombi. Nimeishi kuomba miaka yote na sioni dalili. Leo siombi. Na kwanza nalala mapema. Wewe unafikiri unapunish Mungu? Mungu hajawahi panishika na hatawahi panishika. In fact, hasara ni kwako. Kwa sababu wewe ndio unadileisha mambo yako. The moment unazidi kugomea mambo ya Mungu, the moment vitu vyako vinachelewa. Na Mungu hana wasiwasi. Hakuna siku store yake itakuwa na overflow ya kusema huyu mtu hakuitisha sasa anatuzuia hivi vitu. Mungu anasema ya kwamba ako na substitution, ako na reserve. Anaweza kuamua kupatiana vitu vyako mtu mwingine. Vile wana mchezaji mpira wako na reserve, mmoja akishindwa kuendelea panatolewa mwingine. Huyo yuko pale nje anafanyaga hivi, ni kama anamwambia si yule avunjike mguu niingie mimi, si yule ashindwe atolewe yule haoni. Yaani ni kama anaongeaga, maana utampata tu vichwa anafanya mdomo hivi, sijui anaongeaga nini. Wewe humsikii lakini unaona. Akisikia kipenga mtu anatoka namba fulani ndio huyu anatokea, alikuwa kwa wapi? Kama alikuwa kwa ngojeni, baadaye mwambie mpatie nafasi kidogo, anakuja. Hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho iko.
Ile nafasi Mungu amekupatia ufanye na unaizembea, kuna mtu yuko nje yuko hapo. Si akataliwe na Mungu. Tumfundishe vile watu wanafanyaga. Kataliwe. Na ndio maana usipofanya unakuta mtu mwingine amefanya. Usipofanya. Kama sasa hivi niliongea kuhusu hapa, mtu mwingine amesema pasa nitanunua mabati yote. Mmoja tu. Kwa sababu ilikuwa ni ya mtu fulani, lakini akapewa huyo mtu. Na hata akaniuliza pesa ngapi? Nikamwambia bati moja la mita 3 ni 1750. Akasema nitanunua yote matatu, masaba. Geukia jirani yako. Muulize ni nini unafanyaga kwa Mungu kabla hajakutendea vitu? Ama unafanya kwa sababu umetendewa? That is not the love. That is not unconditional love. God anatafuta upendo usio na visababu kwetu. Watu ambao watafunguliwa macho kufanya mambo si kwa sababu tumetendewa. Ukisoma habari ya Danieli 2 mstari wa kwanza hadi 10, utaona wanaume watatu hapa wa Kiebrania, akiwepo Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme anainuka na komandi anasema, Mungu wangu ndo ataabudiwa. Mungu mwingine akiabudiwa tunaongeza tanuri ya moto na tunawatia ndani. Shadrach, Meshach na Abednego akasema, mkituua tutakufa. Mkitutia kwa moto, Mungu asipotuokoa tutakufa, na akituokoa tutaishi, lakini bado Mungu wetu tutamwabudu, hatutabadilisha Mungu mwingine. That means ya kwamba they are not serving God because atawaokoa kwa moto. They are serving God because it is God to be served. They don't love God because Mungu atawaepusha na moto wa mfalme. They are serving God kwa sababu Mungu asipowaepusha, akiwaepusha, still they will serve God. And that is the love Mungu anatafuta leo katika kanisa lake. Watu ambao hawatapimwa na vitu. Sasa niambie, tanuri ya moto iliongezwa wakati wa Nebukadneza mara 7. Hata wale waliokuwa wanaenda kuwatupa mvuke wao uliwaramba wakamalizika. Lakini Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego wakaingizwa wakiwa wamefungwa, wakiwa bado wanakiri Mungu wao. They still love their God. Na walipoingia katika ile shida ya tanuri ya moto, Mungu akaingilia katikati yao. Anaposema kwamba hata katika ubonde wa vuli wa mauti sitaogopa, maana Mungu atakuwa pamoja nami. They knew that scripture. Na ndio maana waka exercise that scripture. Wakasema ni kweli tunaingizwa kwa tanuri ya moto, lakini God himself atakuwa pamoja na sisi. Na ndio maana mfalme alipotazama akasema tuliweka watu watatu wakiwa wamefungwa, lakini naona watu wanne na mmoja ni kama yule wa mwana wa Mungu aliye hai, na wamefunguliwa. Imekuwaje? Because they express love. That's why when we love God and express his love without condition, kuna mikosi huo Mungu anatuondoa kwayo. Ukisoma habari za Danieli, Danieli anaambiwa atatupwa katika shimo la simba. Anasema I'm ready. I am ready. Kama Mungu hataniokoa ni sawa, nitakufa. Lakini akiniokoa nitaishi, lakini nitaabudu Mungu. Sitaabudia miungu mingine. That is the love. Leo ni wangapi umeshikiwa? Umeshikiwa hata na familia, ukaambiwa hakuna, lazima ufanye matambiko. Wokovu wako utapeleka Kilifi. Ukija hapa bara lazima tufanye tambiko. Na ndio maana ukisafiri Christmas mpaka mwende mfanye maagano. Ni wangapi leo umegomea, umesema lazima utatoa mchango wa kufanya sherehe za makaburi? Na unasema unajua mimi nimeokoka, sisi siabudu watu waliokufa, Mungu aliyekufa, Mungu wangu si wa hakuna. Kuanzia babu zetu tulikuwa tunafanyaga ibada za wafu. Na tulikuwa tunafanya ibada ya kukumbuka wafu, na tunafanya tunaita padri, na padri anakuja anatuombea. Kwa hivyo utume mchango. Mimi nitatuma lakini sitakuja, ni sawa ndugu. Hata usipoenda jasho lako limeenda. Siku ile Musa aliwaambia Farao, hatutaacha hata mali zetu hapa, tutaenda na mali zetu kule ambapo Mungu anataka. Kutuma mchango uende ufanye sherehe za ukumbusho, hata kama hukuenda tayari jasho lako limeenda, kumaanisha wewe umeplay that role. Umeplay that role. Wewe ni mmoja wapo katika hiyo, kwa sababu sehemu yako imeenda.
Hautaki kutangaza msimamo, useme nimeokoka, sifanyi hizo ibada tena. Danieli alisema sitaabudu Mungu mwingine. Mkinitia kwa shimo la simba nitauliwa, sawa. Wewe umeambiwa usipofanya hivyo utatengwa katika familia. Wewe ukisikia Yesu alikuja kuleta uadui kati ya mwana na mlili, wafikiri alikuja kuleta kwa sababu gani? There is a reason on that. Na sijasema uende utengane na watu na kupatia imani ya kiungu. Nasema kuna vitu vingine haustahili kufanya as a believer. Wakati watu wanafanya sherehe za matanga, kushona matishati yamewekwa picha za wafu mbele, alafu imeandikwa rest in peace, sunset sijui na sundown ama inaitwaje? Sunset na nini? Na sunrise. Alafu unaweka kwa kifua unasema nini? Mpendwa, your faith haikubaliani na vitu kama hivyo. Faith yako, omboleza na kuomboleza kwako kusiwe machukizo mbele za Mungu. Sisemi usiomboleze. Sisemi usiumie kwa moyo. Unaweza ukaumia kwa sababu ni mpendwa wa kwako, lakini usimchukize Mungu. Usifanye chochote zaidi ya Mungu. Wengine tuko hapa na nairudia tena tena, lakini tuko katika zile welfare za matanga. Kila mwisho wa mwezi lazima tuweke hazina ya kupelekwa bara ukifa. Lini utasimamia imani yako useme Mungu wangu si Mungu wa wafu? Nikwambia, niliombea mama Mombasa, alikuwa ameingia kwa welfare na akaeka paka ikafika 400,000, na kila mwezi walikuwa wanazika mtu katika hiyo welfare. So akaota akaona ati amezikwa na anapelekwa, akakimbia kanisani, akasema, Pastor, kuna ndoto nimeota. Nimeota katika kile kundi niko ati nimezikwa, niko juu ya jeneza, napelekwa bara. Nikakwambia kundi gani? Akaniambia cha welfare. Oh, cha welfare. Kwani uko hiyo? Hey, huo tunachangaga ndo at least kama umekufa ama mtu mwingine amekufa tunampeleka bara. Sasa nikakuuliza, si umeona tayari wewe next? Kwa hivyo wewe next. Ah, sitaki kuwa next. Nikamwambia sasa, ili usitake kuwa next, enda uresign. Waambie sitaki, kuanzia leo nimetoka. Watanikata. Watakata pesa ngapi? 60,000. Sasa 60,000 alafu utapewa ngapi? Nitapewa 340. Sasa nikamwambia 340 na maisha yako ni kitu cha 60,000 na maisha yako ni kitu nini cha maana? Akasema ingawaje kweli pastor umeongea point. Kumaanisha ile ya kwanza niko siongei. Sasa ndio wameona point. Alipoenda aka withdraw hiyo, kifo ilienda kwa mwenzake, yeye akabakia. Akarudishiwa 340 lakini hakufa, mwenzake ndo akaenda. Nakwambia ile ni laana tumejiingiza. Wengine hata uko tayari kukimbia uache ibada uende kutoa pesa ya matanga. Which love are you showing God? Na ndio maana zitakuita. Ikifika zamu yako utaenda tu. Hata ukemee vipi, kwa sababu ulishafungua mlango. Wewe uko na funguo kabisa za mauti kwa hazina yako. Na ndio maana ile pesa iko kwa akaunti inakungojea, inakuitaga pole pole. Inakuitaga tu, Wafula, tunakungojea mwezi wa 7, Wafula jipange. Wewe unaanza kuota ndoto za maajabu. Si unaota umenyongwa, umekufa, umehangiwa. Yaani inakuonyesha kwamba Wafula, you are on the way. Unaota sasa hivi umekufa huko katika jeneza, unaharibika mpaka ukiamka umejishika uso hivi. Ukiangalia uko sawa. Unakimbia kwa ibada. Kwa sababu unajua chanzo ni hicho, hautaki kusema. Mimi naotaga ndoto mbaya mbaya sana pastor. Naomba uzifunge kabisa. Sasa pasipo Roho Mtakatifu saa zingine tunaweza, maana Mungu si lazima tuonyeshe kila kitu. Kwa sababu Mungu yeye ndio perfect, wanadamu si perfect. Na ndio maana si kila roho tutaonyeshwa. Kuna mambo mengine Mungu anayaficha ili uexpose mwenyewe ndio upate kupona. Pastor anakuombea, na akikuombea baada ya hapo, kwanza ulijiona huko kwa friji ya mochari, after maombi unajiona sasa uko ndani ya jeneza. Kwa sababu gani? Tayari ndo tunachochea ile, maana umejua sababu ni hiyo, lakini hautaki kutoka.
Ni masaa ya kutangaza kusema I love my God. Na the way I love God, nakaa vile Mungu anataka, naishi vile Mungu ametaka. Hataki kimila, kataa kimila. Hataki ibada za wafu, kataa. Huna lazima ufanye. Kuna pasta mmoja tulikuwa tunaishi naye, ilikuwa ni Malindi, tulikuwa tunaishi naye jirani. Akafiwa na mke wake. So alipofiwa na mke wake, huyo pasta akasema, pasta, unajua kikwetu mtu akifiwa na mke wake kile kitanda mko mnalalia lazima mkitoe. Mkitoe, mkipeleke bara, weke kingine. Maana usipokitoa huyo mke utaoa tena atakufa. Na lazima huyo mke akija muje mulalishe hicho kitanda, jeneza hicho kitanda. Alafu mkishalalisha mnamuaga kitanda chake. Alafu mkifika nyumbani kule mzunguke nyumba na jeneza mkiimba mkisema haleluya, sijui wanaimba kudu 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 kudu, wanaenda wakiimba wakizunguka. Nikamwambia pastor, si mtu akiwa pastor afanye hizo vitu. Niambia hapana, kikwetu ni lazima, usipofanya. Si unaona ameondoka Misri lakini hayuko mbali, yuko within. Paulo, Farao amemwambia usiende mbali ili nikikuhitaji kwa ibada za wafu nikupate. Nikikuhitaji kwa kimila nikupate. That's why majority ya Wakristo tuko katika hiyo. Tukiingia wakati wa vimila hatuonyeshi upendo wa Mungu. Unakuta nyote katika familia mnanyolewa upara. Alafu mnasimama. Sasa unakaa miezi miwili nywele imeemea. Ndio ukuje sasa tusahau. Mnakaa siku ya matango nafikiri ni maembe yamepangwa 1 2 3. Kumbe ni vichwa vya watu vimepakwa nazi. Mnaomboleza. What is that? Kuna vitu vingine unasimama unasema no, sifanyi hivyo kwa Mungu niliyempenda. Tangaza upendo na Mungu wako. Usifanye mwanadamu akafanya uingie jehanamu kwa sababu ya mtu. Ni mambo uliyakuta na sasa umejua ukweli. Maandiko yanasema kwamba wataangamia kwa sababu ya kutopata maarifa. Sasa umeshapata maarifa, kwa nini unataka kuangamia? Unasema unajua ni kikwetu. Kikwetu ni kimbinguni. Wewe kikwenu ni kigani? Simama, penda Mungu na vile anavyostahili kupendeka. Worship God according to his will. Achana na mambo mengine. Sikia Paulo vile anasema, nimalizie hapo. Paulo anasemaje? Acts chapter number 21 verse number 9 to 13. Paulo wako katika mkutano anafanya maombi. Maandiko yanasema kwamba nabii mmoja Agabo akasimama akafunga mshipi na akasema, mshipi wa huu ni nani? Bwana ananiambia huu mwenye huu mshipi kule anakoenda ataenda kuteswa na atapata mateso mingi. Paulo ananyosha mkono anasema, ni wangu huo mshipi. Watu wakaanza kumsii. Sikia vile anasema, alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguuni na mkononi, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia hayo, sisi watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Watu wakaanza kumwonea huruma nani? Paul. Na hivyo ndivyo watu wanakuonea huruma. Wanakuambia usipofanya kimila utakufa. Usipoabudu sijui matanga utakufa. Usiponyoa upara yule mzee atakuwa anakuamkia na kunyonga usiku. Wanakuonea huruma na kukupatia mashauri ya maajabu. Usipoingia kwa chama cha welfare ukifa utaliwa nini, utatupwa kwa kichaka, shauri yako utaliwa na mnyama. Na wasigwani hata ukiliwa na mnyama. Roho yangu mahali imeenda ndio kitu cha maana, si huu mwili. Na Mungu hawezi akashindwa kuheshimu mazishi ya mwenye haki. Maandiko yanasema hata Mungu yapatie heshima. Mazishi ya mwenye haki Mungu yapatie heshima. Kwa sababu anajua hajapotea, nafsi yake haijapotea. Ukisikia Paulo anasema kufa kwangu ni kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida mbinguni. Anajua mahali anaenda. Wakampatia mashauri. Ndipo Paulo akawajibu, mnafanya nini kulia na kujivuka na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Yaani Paul anataka kuwaonyesha kwamba my love for God si kwa sababu ni amenilinda, even to death I'm ready. Na ndio maana anasema kuna mambo niliyokuwa nimeona ni mazuri, nimehesabu kuwa hasara kwa sababu ya uzuri wa Kristo. Tutafika level hiyo lini?
Kanisa tupate wapi mtu kama huyo? Mama, mzee, kijana, mtoto aseme I'm ready even to die because of Christ. I'm ready even to die because of Christ. I'm ready even to sacrifice my life because of Christ. I'm ready even to sacrifice my resources because of Christ. Ni wapi tutapata leo? Watu wameingiwa na AI. Tutawapata wapi? Love tumeweka limit ya Mungu. Na ndio maana hakuna leo huwezi ukapata Wakristo kwa mlima wakiomba. Ai, wapi? Enda supermarket na beach utawapata. Lakini sio kwa mountain watu wakiomba. Na kama kuna kitu kimempeleka kwa mlima ni mambo yamemsukuma. Aidha ndoa imemsukuma, biashara imemsukuma, amechelewa kimaisha, ama ni magonjwa. Ndio maana utampata kwa mlima vile anakemea. Utaacha biashara yako. Utaiacha. Hautaishika tena. Nasema hamtanizuia usiku mzima, hamtanizuia mpaka unashangaa nani anazuia watu. Ni mtu ako pale 3 days fasting, hatazuiliwa. Wataiachilia. Customer wataachiliwa. Shamba letu utaliachilia. Hakuna mtu anasema Father, nimekuja hapa kwa sababu ya nafsi za watu kuokoka. I want to see you Lord. Watu wakiokoka. I want to see you Lord. Kanisa ikipata shamba. I want to see you Lord. Mijengo ya kanisa imalizike. Watu wako pale. Father, nadai. Nadai. Nadai ataniona. Ataniona. Baba nikitokezea tu anione. Mpaka anabakia kama ni rhythm. Anione. Anione. Ni maombi anaomba Wakristo wa siku hizi. Zamani tulikuwa tukienda mlimani, unashangaa. Maana wengi wetu hatujazaliwa katika maombi. Na kama ni maombi ni yale ya kanisani mahali kuna comfort zone. Haujaenda msituni usiku ukaumwa na vidudu, ukatembelewa na wale kwanya wale. Ukiamka asubuhi umejikuna na huko katika mlima haujaenda. Saa zingine unalala ukigeuka hivi kumbe kuna mtu alijisaidia hapo, umelalia kinyesi. Haujaenda hizo mountain kama hizo gorilla. Wewe maombi yako ni hapa hapa, unataka ulalie kwa mkeka. Na ndio maana ukija kwa mkesha, kwanza hata kabla mkesha hujaisha umeanza kulala. Umeanza kulala. Alafu natuambia tuko kwa mkesha, uko kwa usingizi. Tuambie ukweli, sio mkesha. Hakuna mtu amependa raha kama Christians wa siku hizi. Hatuwezi kutoka kwa comfort zone. Oh, nataka ufungie kwa nyumba alafu nakaa kaa kidogo unapitia fridge. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baba ni asante. Asante. Huyo kwa jiko unaangalia fridge. Kifungua hivi unaona firigisi. Unasema sasa zitaharibika haya maombi. Acha niamini Bwana. In the name of Jesus. Unazungukia zungukia hapo unasema hata Bwana anajua. Maandiko yanasema Yesu Kristo walipokula na vikapu vikabakia walisema vikusanywe kwa sababu ni Mungu asiyependa hasara. Na hizi firigisi Bwana unaziona zikikaa mpaka jioni zinaenda zikaharibika maana ni za juzi. Wewe ni Mungu wa neema na rehema na ni Mungu wa nafasi ya pili. In Jesus name we pray. Amen. Unafungua friji unazichemsha. Unafungua maombi saa 4 mchana. Unahakikisha umemeza frigisi zote alafu unakuja maombi ya jioni ibada mkesha. Umekasirika. Pasa anaona huyu mtu alikuwa katika mfungo umempeleka. Si mfungo, alivunja agano la mfungo. Sasa anahukumika. Ndio yuko. Sasa unampata tu Bwana nisamehe. Bwana nisamehe. Unashangaa huu msamaha uishi mpaka lini? Kumbe anajua alitoka kwa mfungo kwa sababu washirika wa leo hatutaki kulipa gharama. Upendo wetu si wa gharama, ni wa comfort zone. Tunataka tuone starehe ndio tumpende Mungu. Tuone hata Mungu akikuongelesha kwa ndoto, Mungu anakuambia fanya hivi, anasema ni wewe kweli Bwana? Siamini kama ni Bwana. Unaanza kukemea, shindwe, shindwe. Hizi sauti za mizimu zimetoka kwa mababu zetu, nimezikemea. Na ni Mungu alikuwa anakuongelesha. Amesema uchukue ile ng'ombe peleka kwa ibada. Nasema shindo, si Mungu. Ng'ombe yangu nimenunua leo, si Mungu huyu. Hizi ni roho za kunifilisisha. Naziendea kwa maombi siku 3. Hamtaniongelesha, naziba mashikio yangu na vifuli vya mbinguni. Na ni Mungu anakuongelesha. Praise the Lord. Hiyo ndio generation tulio nayo leo, isiyopenda gharama. Haipendi Mungu kwa sababu Mungu anampenda kwa sababu yuko katika comfort. Lakini upendo ule ulikuwa na kina Nehemia wakati anaishi ikulu, anasavu mfalme. Mungu anamuongelesha, anamwambia toka, angalia kuta za baba. Anapata message tu, anaambiwa ndugu zetu, baada ya kuwauliza, je, ndugu zetu umewaacha aje?
Akaambiwa ndugu zetu wako katika hali ya taabu, maana kuta zimebomoka na malango yameteketezwa moto. Hayo maneno yalipoingia kwa Nehemia yalikuwa kama mzigo. Akaanza mfungo wa maombi, anaanza kurepent, anaanza kuuliza Mungu direction, nifanye nini? Kwa nini niwe hapa kwa ikulu na my brothers are suffering? Na ndio leo Mungu anatafuta watu kama hao, watu ambao watasema mimi nimeokoka na kuna ndugu zangu wako katika ulevi, sinigharamike niwapelekee crusade waokoke, sinigharamike ni sponsor crusade waokoke. Lakini huo moyo hatuna tena. Tuambie wakati pasa ametangaza ibada ya anointing service, na nyingine mtakunywa na nyingine mtapeleka nyumbani, hiyo utapatikana. Lakini ibada aseme ni ya mfungo, hakuna kukula, njooni tuombee nafsi ziokoke, huo tayari ni kama mzigo. Anasema pasa, niko busy. Ungelijua vile nimeshikana, niko busy. Lakini ngoja pasa atangaze ni ibada ya kupokea mashamba na mijengo katika hewa, utaamini kutakuwa na overflow. Kutakuwa na overflow. Watu wapendwa, ni kupatia habari za mbingu. Hauwezi kuvuna mahali au kupanda. Mtu yoyote ama nabii asikudanganye ati unakuja kupokea baraka wakati haukugharamikia hizo baraka. Ni uongo. Fanya kazi ya Mungu, ndipo Mungu atakulipa kulingana na vile unafanya. Hauwezi kulipwa mahali ambapo hujafanyia kazi. Haujaomba uje upokee vitu vya mbinguni. Haujatumikia Mungu uje upokee vitu vya mbinguni. Hapana, hiyo si Biblia, ni shortcut. Na Mungu hanaga panya route. Mungu si counterfeit. Mungu ni original. Na originality yake ni wewe utembelee katika kusudi la Bwana. Ni wewe uishi maisha yale yanataka. Kama ni maombi uombe, kama ni kumpenda umpende in a genuine heart. Sio unampenda kwa sababu ya vitu vya kuonekana. Mungu anataka upendo huo. Aliposikia maneno Nehemia akasema nitafunga. Anatumikia mfalme huko hapo katika maombi, mpaka mfalme akamtazama akajua huyu mzee ana kitu. Akamwambia, naomba unipatie ruhusa na uniandikie barua ya kupita mipaka, nisizuiliwe, niende kwa ndugu zangu kwa gharama yangu na kwa pesa yangu, niende nikawajengee ukuta. Maandiko yanasemaje? Nehemia akapewa ruhusa, akaenda Yerusalemu. Alipofika akakutana na Sanbalati na Tobia, wamekuja wanataka kumpatia a support. Watu ambao walisaidia ukuta ubomoke ndio wanataka kumsaidia kujenga. That's why nikakwambia mambo ya Mungu hayajengwi na kila mtu, yanajengwa na watu ambao Mungu amekusudia. Naomba Mungu atusaidie ministry hii. Hatutaita michango ya watu wa mataifa kuja kujenga kanisa. Hapana, tutajenga sisi wenyewe ambaye Mungu ametukomisha tujenge. Watu wa mataifa wajenge mawe, sisi tujenge kanisa la Bwana. Wakati Daudi alipotaka kujenga madhabahu, Mungu alimwambia hapana, mikono yako imejaa damu. Kuna pesa ikiletwa katika madhabahu ya Mungu ijenge kanisa, inaua roho ya Mungu kwa sababu imejaa damu. Zingine zimeibiwa, zingine zilikuwa ni za mayatima, mtu akadhaivata akapeleka kwa account, na wewe unakuja unazipokea na unampigia makofi na vigelegele. Nasema hiyo hapana katika madhabahu haya. Tutamuinua Bwana na tutatumikia Bwana kwa sisi tulioitwa na Bwana. Hello. Praise the Lord. Nafunga milango ya watu ambao hawana Mungu katika madhabahu haya. Hawataleta fedha ambayo ni ya kishetani, hawataleta msaada ambao ni wa kimapepo. Bwana tuinue sisi. Nehemia akasema sihitaji msaada wa Sanbalati, huyo Mungu aliyenipatia huo mzigo atanisaidia. Akakataa mzigo wa Sanbalati. Alipokataa, Sanbalati akageuka akasema hapana, hata kile mnajenga mbweha wakisimama kitaporomoka. Akamwambia ni sawa kiporomoke, lakini kitaporomoka kwa mikono ya Bwana, si kwa mikono yenu. Halo, afadhali tujenge miaka 10 lakini tujenge na Bwana kuliko kujenga na watu ambao si wa Mungu. Ajengaye pasipo Bwana afanya kazi bure. Penda msaada, kataa msaada mingine. Mimi naomba Mungu aniepushe na vitu kama hiyo. Na ndio maana nakumbuka kuna mtu alituahidi hata 300,000.
Kwa sababu ya kujenga kanisa na ikafungika. Tulipoomba na mke wangu, tukaomba tukasema mapenzi ya kama ni ya Mungu ikuje na kama si ya Mungu isikuje. Mpaka leo hatujaiona. Why? Because it was not of God. Tangu tuanzie msingi wa madhabahu hii, kuna msaada tumepata kwa mtu? Ni sisi wenyewe tunatoaga. Mambo ya Mungu wapendwa, si kitu cha kawaida. It needs revelation na Roho wa Mungu kusaidia. That's why Mungu anatafuta wampendao pasipo sababu. Na ndio maana hata tukianza kufanya mambo mengine ya Mungu, si kila mtu anaruhusiwa kufanya. Hata tukisema tuna support crusade, si kila mtu anasaidiwa, anasaidia kufanya. Kuna wengine ni Mungu anawazuia with a reason. Daudi alikuwa anapendeza moyo wa Mungu, lakini Mungu anamwambia hapana, hutajenga hekalu langu kwa sababu mikono yako imejaa damu. Sikukuita kwa kujenga hekalu, nilikuita kwa kumwaga damu. So waachie wa kujenga jengo wajenga. Akapewa Solomon. Na ndio maana akapewa wisdom, hekima. Solomoni alijenga hekalu na hekima ya Mungu. Ukisoma historia yale mawe alijenga nini Yerusalemu, ni jiwe limetoka kutoka hapa mpaka hapa, sijui alilibeba vipi na wakaliweka vipi, kwa sababu ya hekima iliyokuwa ndani ya mtu wa Mungu Solomoni. Alikuwa na hekima. Mungu alisema nimekupatia hekima kile ulichoomba na utajiri. Na ndio maana hata ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba Solomoni alipenda wake 1000. Alipenda, sio kwamba alikuwa kuna tamaa, ni kupenda. Alikuwa kuna hekima ya kupenda. Mzee achana naye. Nenda usome Biblia vizuri. Hakuna mahali aliambiwa na tamaa, aliambiwa alipenda. Kama mtu mmoja kupenda ni matatizo, huyu alikuwa anapenda watu 1000. Salimia jirani yako, mwambie hekima hiyo. Na sijakwambia upate hiyo hekima kama hiyo. Mmenielewa lakini? Mmenielewa? So love God. Usipende Mungu kwa sababu ya vitu vya kuonekana. Hajakutendea, penda Mungu. Amekutendea, penda Mungu. Acheni tusiwe na upendo wa unafiki kwa Mungu. Tunamsifu kwa sababu Mungu ametenda. Sasa Sanbalati wakakataliwa. Wakasema no, wacha nijenge mwenyewe. Nijenge mwenyewe. Anything that you build for God, ukiwa pamoja na Mungu lazima upate opposition. Na waombea kanisa leo, Mungu akupatie upendo wake. Mungu akupatie upendo ambaye ni genuine. The love that is for God, not because of the things of the world. Don't love Christ because you ate a bread. Love Christ because it is your will to love Christ. It is the will of God for you to love Christ. Penda Mungu, penda Kristo. Ametenda hajatenda, Mungu, mimi bado nakupenda. Umenipatia amani, hujanipatia, I'll still love you. Umenipatia mali, hujanipatia, bado nitakutumikia. Hiyo ndio Mungu anatafuta kanisa la leo. That's why ndio maana revival haiwezi kaja mpaka watu wawe na moyo wa kumpenda Mungu. Kusudi la Mungu haliwezi likatimia chini ya jua pasipatikane watu. Mpaka maandiko inasema tupate wapi mtu kama huyu? Huyo ni mtu wa dunia anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tunaomba Mungu atusaidie angalau Mungu akae ndani yetu, so that we can see kile ambacho Mungu anataka tufanye, sio tukumbushwe. Usikumbushwe na pasa kufanya mambo ya Mungu. Wacha Roho wa Mungu aliye ndani yako akukumbushe. Sisi sote tukiamua kukaa vile Mungu amekusudia, tuko na uwezo wa kubadilisha Kilifi iwe upside down. Lakini sisi ndo tunabadilishwa na Kilifi. Mungu ametutuma hapa si kwa sababu ya sisi, ametutuma ili kusudi la Mungu liweze likufanyika katika Kilifi. That's why there is a will of God in this Kilifi. Kuna purpose ya Mungu Kilifi. Na hii purpose ya Mungu si Mungu atashuka mbinguni akuje, ni Mungu ataingia ndani yako alafu akutumie. Alikuwa na purpose ya Mungu na Israeli, lakini ilikuwa in the wrong position. Walikuwa kwa mikono ya Misri, taifa ambalo limelaaniwa, lililokuwa adui ya Mungu. Lakini pakapatikana mtu Daniel, nani Moses aliyependa Mungu. Naye Mungu akamtuma akamwambia, nenda ukawatoe uwapeleke mpaka nchi ambayo nataka wakae. Vile Mungu amekuleta katika mji huu, hajakuleta tu kuja kufanya vitu. Amekuja kukuleta kubadilisha huu mji ukae kulingana na vile Mungu aliwaza uwe. Kuna vile Mungu alitamani huu mji ukae. Kuna vile alitamani waabudu waabudu.
Wacha kuwa tu mahali uko na freedom ya kufanya chochote. Unataka kwenda kanisani, uko na freedom ya kufanya chochote, ya kuvaa vile unataka, ya kuishi vile. Ati ndio unaona ati kwa Mungu ni uhuru, ni neema tuliyopewa si bure ya kufanyia vitu vyovyote. Neema tumepewa it's because of Christ. Kama hali utaambiwa ukweli, utaambiwa hii ni mbaya, hichi kinguo umevaa kina aibu aibu, badilisha nyingine, peleka kwa fundi iongezwe. Hiyo hutaki kusikia, si unaona vile umekaa. Vitu vingine lazima tuelewane bwana. Wacha kusema ati mnajua Mungu anaangalia roho. Kwani roho imebebwa na gunia, si imebebwa na mwili? Wewe sawa, Mungu aangalie roho, mimi naangalia wapi? Mimi pia naangalia roho. Hebu angalia jirani yako, mwambie Mungu anaangalia roho, mimi naangalia roho. Mwambie tu hapo, mwambie kwani mimi naangalia roho? Sina kuangalia wewe. Sasa mambo ya roho achia Mungu na mimi niachie mwilini, nione mwili. Semeni amina. Haya, tunajitafutia maandiko. Unajua Mungu anaangalia roho. Lakini mimi Mungu ana na mwili. Sasa huyo Mungu anaangalia roho, kuna yule amemweka duniani wa kuangalia mwili. Sema amina. Hallelujah. Am I right? Yeah. Na ndio maana hata sote tuna misemo. Tunasema macho hayana, kwa sababu tunaangalia nini? Wewe unafikiri hapa hata nikaombea mtu sahihi, niombee mama tu anguke pa, nguo zianguke, hakuna mtu ataangalia kichwa. Hakuna. Wacheni waache kujifanya ati mmeokoka, mmetoka mbinguni sasa hivi mmekuja kwa miguu hapa. Hakuna mtu ataangalia kichwa. Kuna mvuto wa macho vile utaenda, kwa sababu ni macho. Na ndio maana tunastahili kuombea hata macho. Semeni amina. Yajawe na Roho Mtakatifu. That's the reality. Hiyo ndio reality ipo. So kuna let me tell you. Sasa mimi nikuja hapa nimevaa ka vest alafu na kashoti. Niambie wapendwa, msiniangalie mimi. Mwangalie Bwana yule ambaye anaenda kuachilia kitu hapa. Na nimevaa shoti na ka vest. Wewe unafikiri hapa mtatoka na ujumbe hapa? Ujumbe utaandika pasa leo alivaa kashoti na alivaa ka vest. Emeni zenu nyingi zitakuwa za dhihaka. Hakuna mtu ataangalia ujumbe, ataangalia vest. Vile pastor na maskwendea hapa. Si unaona vile akifanya hivi akishika microphone akaa? Si unaona? Hakuna. Kwa hivyo tusidanganyane vitu vingine. That's why even your dressing code huo inaongeaga. Daktari akija hapa amevaa overall na ameshika spana alafu akwambie mimi ni daktari wa moyo, tutakuchangaa. Tunasema wewe ni mechanic, wewe si daktari wa moyo, kwa sababu dressing code yako imeongea. Am I talking something?
Yes.
Praise be to the Lord.
Amen.
Yeah. Hapa mwanariadha akija hapa amevaa jezi namba 2 imeandikwa sijui Manchester na bukta yake na viatu na njumu, akwambie unajua mimi ni daktari wa kupasua moyo, hatutamuelewa. Tutasema huyu ni mwanampira kwa sababu mavazi yameongea. So your dressing code speaks. Hello? Hapo kumenyamazwa, asante. Nyamazia hapo hapo. Na si kwa wadada peke yake, hata kwa ndugu. Lazima uangalie dressing code yako. Acha kuvaa nguo vya maajabu mpaka nguo za ndani zinaonekana huku juu. Hiyo ni aibu. Na ndio maana ikaitwa underwear. Kwa nini imeitwa under? Ni kwa sababu ni ya kujificha. Hata kizungu kinakushinda. Sasa tuiweke nini? Tuite kwa Kiswahili itwaje? Kwa Kiswahili pasa wewe umesoma Kiswahili. Hata hiyo Kiswahili yako imevuka mipaka. Nasema nini? There are things we must correct ili the love of Christ pia ionekane kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ndugu, kuna vitu bwana. Huwezi ukasema hapo umekaa hapa, hata umeweka kifua, umefungua vifungo mpaka hapa, alafu huko tu Bwana asifiwe, haleluya, haleluya. Kifua chote kiko wazi, ati nampenda Bwana Yesu na kifua kiko wazi. Hakuna mpenda Bwana hapo wewe. Hata Biblia inasema katika kitabu cha Isaia mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, na vazi la Mungu lilitanda nyumba nzima, Yaani Mungu alivaa over size. Hakutaka hata figa yake ionekane, alivaa oversize. Na wewe unamwakilisha Mungu gani? Which God are you representing? Na kuweka kasagi. Which God? Binti, ni God gani unamrepresent? Umesimama hapa kwa madhabahu na kasleeveless kako na katumbo kat. Inua, inua Yesu. Kininio kimefika hapa na kasleeveless. Ni roho gani kwanza iko juu yako? Ni ile roho ya hiyo dressing. So tunapoinua tunainua that spirit. Hatuinui the spirit of God. Kwa sababu Daudi aliposhika kinyanda, alipopiga, Biblia inasema roho wa Mungu alishuka. Kwa sababu alikuwa anamrepresent Mungu. That means ya kwamba ukikaa hapa, hata kama unaimba ama unafanya chochote kwa sababu ya watu wa Mungu, the spirit in you ndo ina representika hapo. Ndo inashuka inaanza kutawala. So niambie, umekula katumbo kat na kakamini kasliti kamepasuka hapa, alafu uko Bwana Yesu amenemeleta aname, huko umeshika anameremeta wapi? Mbona umeshika nini? Usifunge mtandio basi. Ndio maana siruhusu vitu kama hivyo hapo. Siku nyingine sijui kama ni dhambi, lakini kwangu mimi sitaki. Sema amina. Kila mtu amepewa guard yake, a guard their territories. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona siku ile nimeruhusu vitu kama hivyo, mamini skirt na masliti na matumbo cut zinaimba hapa, jua pastor ame backslide. Wacha nikwambie kabisa, siwezi nikaruhusu vitu kama hivyo. Kwa sababu sikulelewa na maadili hayo. Nilikuwa kule kwa mataifa, niliona watu wakivaa vile tukiwa kwa club. Sasa wako kwa club tunavaa hivyo, alafu nikaja kanisani nikute kama club. Kumaanisha basi afadhali nirudi kule kwa club. Ama nasema uongo? Sasa ni vizuri sana tuangalie tu. Kuna wengine mtakuwa wahubiri hapa. Kuna vitu vingine vinafukuza Mungu kanisani. Kuweka kanisa michango ya mataifa inafukuza Mungu. Kwani we don't believe in our God? Hawezi kutupatia pesa mpaka tuite watu wa dunia. No, we believe our God. Kwani hatuna mitindo ya Mungu iliyo katika Biblia inaweza ikashusha roho ya Mungu? Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka, na mke wake alipomdhihaki akalaaniwa kwa sababu ya kudhihaki uchezaji wa Daudi. Kumaanisha vile alicheza, alikuwa anacheza, presence ya Mungu ilijaa. Leo angalia tukicheza kama presence ya Mungu inajaa. Kwa sababu tunachukua ya Ndombolo ya Awilo Longomba, tunachukua ya Lucy Mabele, tunachukua ya Diamond, tunazichanganya. Tunachanganya. Tunaona we are praising God, lakini hiyo design ni ya mtu fulani. I'm speaking the truth. Hiyo ndio iko. Hawezi kutumia sufuria shetani ametumia, alafu wewe uje utumie useme ati ni ya Mungu. There vitu lazima uchange. That's why leo tunaweza tukaweka nyimbo ya Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni na roho ashuki. Kwa sababu haina uungu. Imechukuliwa vidude tu, Jesus yo, yeah, yeah, Jesus yo, yeah, you, Jesus. Hiyo unasikia jina Jesus, lakini hakuna. Na ndio maana napenda tense. Kazi yangu ikisha nami nikioko nitamjua nikimwona Mwokozi. Yaani unasikia tu kujazwa. Yaani unasikia kimbingu mbingu tu ukiimba nyimbo kama hizo. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama. Hata umesikia kila mtu ameingia katika uwepo. Lakini ngoja, Yesu fundi wa mbao. Fundi wa mbao. Si unaona nyote mnacheka. Nyote mnacheka. Hakuna mtu amezama kiroho. Kwa sababu zingine ni comedy. I'm not a judge, but kuna vitu lazima tuangalie. Na uguard katika territory yako. Useme this haipendezi Mungu, ikae kando. Mwingine afanye, lakini mimi I'm not there for that. Simple as that. Si tuseme amen sote? Praise be to the Lord. Ni kweli ama nasema kweli? That is the reality. Na hiyo ndo hatutaki kusikia. Tunataka tuseme kanisa Gen Z, hii ni design ya kisasa.
Yo, hii ni design ya kisasa. Ni kweli ni design ya kisasa, lakini Biblia inasemaje? Yesu ni jana, leo na hata. So Yesu hajabadilika. Maabudu ni yale yale, anastahili kuabudiwa. Hiyo maabudu mengine anakuja design gani? Ni watu ndio watabadilika, lakini Yesu ndio abadilikaji. Sasa ili sisi tuombe Mungu atusaidie tusibadilike na mazingira, wacha neno ndo litubadilishe katika jina la Yesu. So Mungu anataka mumpende, na ndio maana leo amenituma nikuongeleshe. Love God without condition, without rules, without limits. Show unconditional love to God. Let your love to God iwe genuine. Si kitu ya kusukumwa, si kitu ya kukumbushwa. Maana upendo wa Mungu ni gharama. Ukisikia Paulo anasema kuna vitu nimevihesabu kuwa hasara kwa sababu ya upendo wa Kristo, it means ya kwamba it is a price. It costs. Inagharamisha mtu kupenda Mungu. Kwa sababu si kila mtu atakupenda wakati umependa Mungu. Hata familia zitakukataa kwa sababu umependa Mungu. Marafiki watakuchukia, watasema ni kiburi. Watasema unajisikiaga, unajiona wewe ndio umeokoka sana. Watasema kwamba unajiona mtakatifu. Hakuna mtu anajionaga mtakatifu. Kila mtu ako na standard ile amejua Mungu wake. Wamjuao Mungu wao watafanywa hodari na watatenda makubwa. Nilikwambia kutenda makubwa is not about miracles. It's about the love of God that you have for him. That is greatness. Maana shetani hakuna siku atapenda Mungu. Shetani ni adui wa Mungu. So the love that you have for God is your exploit. Sasa inategemea the level umejua Mungu wako. How do you love God? How do you, the relationship you with God? Wewe na Mungu wako, your relationship with God matters a lot. Maana kuna watu upendo wetu na Mungu umezidi. Yaani upendo wetu na wanadamu umezidi hata upendo wako na Mungu. Mwanadamu unaweza hata sasa kumnunulia lunch ya 500, lakini hakuna siku unaweza kumtolea Mungu sadaka ya 500. Mwanadamu unaweza ukaamua ukalala kwake mwezi mzima, lakini hakuna siku umeamua kuhama kanisani, uje kanisani ukae mwezi mzima ukitafuta Mungu. Unaweza kufunga safari uende wapi? Kisumu, kwenda kusalimia anti, lakini hauwezi kufunga safari uende kanisani kukaa katika presence ya Mungu kwa hata siku mbili. Tumeexpress upendo wetu kwa watu wa kuonekana, kwa sababu watatuona, watatupatia haki, lakini Mungu asionekana, Mungu anatushangaa. Wapendwa, God is surprised. Mungu anashangazwa na kanisa la leo. Mimi husema Petro akiamka leo, Paulo akiamka leo, atasema nikufe tena. Kwa sababu si lile kanisa aliachiwa, si yale maadili ambayo aliacha. Kuna kanuni za Biblia vile kanisa lilikuwako. Hakuna mtu alikosa. Watu wakoko willingly kufanya kazi ya Mungu. They were giver. Walitembea na haki, walikuwa na hofu, walipendana. Leo kama kuna watu wanachukiana ni kanisani. Na ndio maana hata mwingine huyo umeketi naye ukiambia baba akikwambia salimia jirani yako, unamwangalia unajifanya uko hujasikia. Kama kuna mahali kuna chuki ni kanisani. Na ndio maana unaweza ukapata mwenzako amekosa hata fare kuja kanisani, unaanza kumhubiria. Hata Ayubu alipitia hayo majaribu. Jitie moyo katika Bwana. Naenda kukukumbuka kwa maombi. Hauwezi ukalipia mtu fare kuja. Angalia walevi. Mlevi anaweza kuwa hana hata peni, lakini atakuja nyumbani amelewa. Nani amemsaidia? Ni jirani mwenzake. Hata watu wa matatu wakikutana, mwenzake akipata pancha anamsambazia katairi. Chukua hii, utanipatia ukimaliza, ukijaza yako. Watu wa magari wanasimama na wanasaidiana. Lakini kanisani ni mgapi washirika? Hata rafiki yako mwokovu anaweza kalala njaa, na wewe umepika omena kilo 2, unabakisha hata ni lunch kesho, na mwenzako analala njaa. Alafu unaanza na ibada za Mungu wa upendo. Mungu wa upendo, unajua na kupenda. Mungu anasema, unawezaje kusema unapenda Mungu usiyemuona na wewe jirani yako umemnyima kaomena? That is the church iko leo. Imejengwa na misingi ambayo si ya mitume na manabii, na jiwe la pembeni Kristo si. Tumejijengea na design zetu wenyewe. That's why we can worship God the way we want. We can praise him the way we want. Hatufati maadili yale ambayo Kristo alikuwa nao wanafunzi wake siku 40. Akawaacha, ndo akapaa kwenda mbinguni. Alikaa na mitume akawaambia kanisa la Mungu linastahili kujengwa hivi. Na ndio maana the moment walipoachiliwa, Kanisa la mitume likoko linakuwa kama mafuriko. Mambo yaliyokuwa yanatendekewa kuzungumza. Sasa hii hawezi. Sasa hii unaweza kuwa na washirika na wapendi hata pasta wao. Wanaweza wakariot. Wakasema hatumtaki, hatumtaki. Wanafanya maandamano. Kanisani hata wamegomea pasta. Tuko na kanisa la leo washirika hata pasta akifanikiwa anamuonea wivu. Anasema pasta yule, unaona ile suti amekula ni sadaka yangu ile. Anajipatiana. Na ukiangalia hata ukisoma katika ninio register yake, sadaka aliyotoa ya juu ni 20 bob. Hiyo ndo kanisa tuko nayo. Lakini kanisa lile Kristo aliacha lilipenda hata wateule wa Bwana, lilipenda mitume waliokuwa wanawaongoza, walipenda kufurahia watumishi wa Mungu. But today, that's why watumishi wengi wamekuwa majambazi. Maanake wale wanawasimamia wamewasukuma hivyo. Na ndio maana anasema ili unione nipatie 3,000, ili unione 12,000. Kwa sababu anajua kesho hutakuwapo, utamgeuka. Afadhali niende na 12,000 zako, ndio sasa ukinigeuka nishakula. Wewe unafikiri nini kinawafanya waingie huko? Ni hizo. Ukimuuliza tu, kuna mmoja nilimuuliza sasa nini unafanya mpaka unauza hizi vitu? Anasema unajua hawa watu bwana, leo wanakupenda kesho wanakataa. Sasa afadhali wakule kule kidogo. Ndio at least wakikuondoka ulishawakula. Sasa hiyo nini? Ambia ndugu si sawa, acha wakukule. Hata wakikugeuka kama uko na Mungu hakuna wasiwasi. Ah, ndugu wewe hujui bwana. Wewe utakufia hapo hapo, shauri yako. Na ndugu akaendelea, akainua viwango. Mpaka anapima mchanga nakwambia ni Waisraeli. Kilo moja 5,000. Na watu wanapanga foleni. Akakata pisi za miwa, ta ta kidogo anazifunga, anasema huu mua ukikula, utamu wa huo mua ukikunwa mama, utamu wa ndoa wako utakuwa, ndoa yako itakuwa hivi. Wamama wanapanga foleni wanunua pisi za miwa. Ati utamu wa ndoa uwe kama ule miwa. Kipisi kimoja 1,000. Wamama 600. 1,000 moja. Hiyo ni 600,000 kwa vipisi vya miwa ya shilingi 2,000. Kwa nini zisiende? Maandiko yamesema kwamba wamemkataa Mungu wa ukweli, wamewaachilia waende wakatapeliwe. Unajua Mungu anaweza akakuacha wewe ukatapeliwe kwa sababu umekataa Mungu wa ukweli. Na ndio maana utapewa msukumo kwenda kununua vitu vya spiritual item. Na ndio maana ukifungua pochi yako imejaa kila aina ya chupa, the favor anointing, the sijui anointing, the sijui nini anointing, zote umenunua. Uko na pasta hapa, mimi sikuuzii chochote. Lakini yule pasta ana upako, hauzi. Ile upako ndo anauza, enda ununue. Nakupatia ruhusa. Lakini kuna siku utajua maandiko. Love God. That is the sermon nakupatia leo. Love God with your heart. Umenielewa kanisa?